Huku ulimwengu ukiendelea kuadhimisha mwezi wa hamasa kuhusu ulemavu wa ubongo, washikadau na wazazi katika kaunti ya Kwale wameitaka serikali kuhakikisha vituo vya kushughulikia watoto wenye changamoto hizo vinapatikana katika maeneo ya mashinani. Wanaoshughulikia watoto wenye ulemavu huo wanasema wazazi walio vijijini hukosa kuwapeleka watoto kwenye vituo vya tiba maungo inavyohitajika kutokana na gharama ya juu ya matibabu hayo. Lawrence Ng'ang'a anatuarifu zaidi.
Ukosefu wa shule na vituo vya kutosha vya watoto wenye ulemavu wa ubongo umeendelea kuwa changamoto kuu kwa wazazi wenye watoto hao katika kaunti ya Kwale. Gharama ya juu ya matibabu ya ulemavu huu ikiwa mzigo kwa wazazi.
Challenge ambayo tunapata hapa Kwale County ni kwamba hizi shule za watoto wenye cerebral palsy naweza sema hakuna. Tunabidi unapeleka mtoto kwenye shule ya kawaida aweze kwenda kutangamana na watoto wengine kwa sababu ya growth development. Mtoto huyu anapokuwa kule shuleni pia anahitaji labda mwalimu ambaye ako ni mwalimu alipitia elimu ya special education.
Kituo hiki cha Cerebral Palsy Ukunda kilichofunguliwa hapa katika kijiji cha Bongwe kikileta afueni kwa zaidi ya wazazi 70 waliokuwa wakienda muda mrefu kutafuta huduma, wataalamu wakisema ipo haja ya kufikishwa kwa huduma hizi vijijini.
Na malengo yetu ni kuwafikia kila mtoto ambaye anahitaji hizi huduma kutoka sehemu hizi za karibu, na si hapa tu, mbali tuko na malengo ya kuenda hata kwa manyumba zao ili kuhakikisha kwamba wale ambao labda kwa sababu mingi hawezi fika kwa senta kama hii wanaweza access huduma kama hizi. Mambo muhimu ni kuprovide intervention, treatment, that is, kuprovide assistive devices, wheelchairs, braces na psychosocial support to the families.
Kule kuhamasishana kuhusu ugonjwa wa cerebral palsy na vile ambapo unasaidika katika masuala ya palliative care ama tiba shufaa, ni kwamba hizi huduma tunaweza kuzitoa mpaka nyumbani. Ukiangalia kama hapa mahali ambapo tulipo leo ni ndani ya kijiji, ni ndani ya jamii, mahali ambapo wagonjwa wetu wanapatikana.
Madawa wanayotumia yawe kwenye hospitali, tupate kitengo special ambacho yule mama ama mzazi ama mwenye mtoto huyu dawa zake awe anapata free. Manake watoto hawa, rais nakwambia, gavana wetu nakwambia, watoto hawa wengine hawalali ama hawawezi kuishi bila kupata hizi dawa.
Wazazi wametakiwa kutafuta huduma zinazowafaa watoto wenye changamoto hii ili kuimarisha ukuaji wao.
Kupeleka kwa vijiji mashinani inasaidia ile kitu inaitwa accessibility, access. Kwa hivyo wale watu ambao wanatoka mbali na labda ni vigumu kusafiri kufikia services kama hizi wanazipata kwa karibu. Kwa hivyo intervention itakuwa kwa mapema, na kama intervention itakuwa kwa mapema, basi wale watoto watapata nafasi ya kujiendeleza.
Watoto wengi huwa wanahitaji mazoezi ya kila wakati kwa sababu miili yao ina matatizo ya misuli, na hawa wagonjwa wengi huwa ni jambo wanalifanya toka wazaliwe mpaka wanaendelea kuinuka na wanaendelea kukua.
Again, give them therapies ambazo zitawafanya yule mtoto ambaye ako na shida ama yule mtoto ambaye ako na cerebral palsy ili kwamba aweze kuishi maisha ama aweze kupunguza gharama zaidi katika ile familia.
Ni matumaini ya wazazi na washikadau kuwa huduma kwa watoto wenye ulemavu wa ubongo zitafikishwa nyanjani. Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.